Wa wilaya, wabunge wa maeneo, serikali za mitaa kutoa ushirikiano mzuri, sio kwenda kufanya ubabe migodini, sio kuchukua fedha ya hisani kwa wananchi ikatumika kwa mambo mengine. Wabunge ambao maeneo yenu miradi haya yapo, mko leo hapa na mmefurahi sana, miradi hii inakuja kwenu, iwasaidie kujenga maendeleo ya nchi, sio iwajenge nyinyi binafsi. Manake kuna ile kwenda na kutisha kwenye migodi huko, kama si mimi msingekuwa hapa, sasa mimi nina ngapi hapo? Tutafuatilia kwa makini, faida ile irudi kwa wananchi, na ikirudi kwa mwananchi imekujenga wewe mbunge, ni hati yako tu jinsi ya kusimamia na kuwafanya wananchi waelewe kwamba you are part of kuja huo mradi hapo, bila wewe mwenyewe kujipeleka mbele mbele na kufaidi. Ni muhimu kuhakikisha wawekezaji hawa wanachangia kijamii katika maeneo yao ya uwekezaji. Lakini niseme kwa sauti kubwa tena kwamba sera zetu, sheria zetu na mambo mengi tumeyafanyia marekebisho vizuri. Tunaomba wawekezaji, nimeambiwa wengi wameshakuja, lakini wengi wadogo wadogo, tunaomba wale wakubwa ambao wakiweko kwenye nchi, dunia nzima inasema mwekezaji fulani yuko kwenye nchi fulani, mwekezaji fulani yuko Tanzania, kupandisha jina letu la Tanzania. Waje. Sheria zetu ziko wazi, sera zetu ziko wazi, tuko very transparent, tuna timu nzuri za majadiliano, tutakaa nao, tujadiliane nao, tukubaliane, tuingie kwenye uwekezaji. Tunachotaka ni kutumia rasilimali zetu kwa faida ya watu wetu, kwa faida ya taifa letu. Swala la kuongeza thamani nilishalizungumza kwamba hilo hatuna mjadala, lakini niseme pia kwamba tumeboresha mazingira ya kufanya biashara. Tumefanya improvement ya business environment Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kusikiliza mambo ya kodi, mambo gani, timu zipo za majadiliano, tutajadiliana. Kuna mambo makubwa yalikuwa huko nyuma kama alivyosema Profesa Kabudi. Tumejadiliana, tumekubaliana kufuta ya kufuta, kwa sababu kwenye majadiliano kuna kupata na kukosa, kupoteza na kupokea. Kwa hiyo tumepoteza tulipopoteza, lakini tutapokea tunachopokea. Muhimu kazi iendelee na maendeleo yaonekane.